Mambo vipi?
Mambo poa, mambo ni safi kabisa.
Mbona kama una shangwe la kutosha?
Shangwe ninalo. Sisimizi kamkanyaga tembo mjini hatuishi hapa.
Kwa nini shangwe wakati mmepokonywa alama tatu?
Hizi alama tatu sisi tumepokonywa, lakini unatakiwa ujue kabisa. Unapokwenda kucheza mchezo mkubwa wenye hadhi ya Afrika ambao wanaitazama, ni lazima uende kwa mbinu kama hizi hapa. Sisi kufungwa na Azam sio kwamba tumeshatolewa kwenye reli kwamba kwenye ubingwa. Ubingwa bado sisi tunao. Tunachoangalia sasa hivi sisi ni mechi ya Mamelodi Sundowns. Wapinzani wetu hapa tulikuwa nao kwenye majukwaa, tulikuwa nao wanatufuatilia. Kwa hiyo huwezi kujilipua zile mbinu zako wazisome. Azam kusema kweli leo walikuwa na mechi nzuri. Lakini walikuwa na mechi nzuri, wamekutana na Yanga ambao walikuwa hawahesabu huu mchezo, yaani hawaufikiri huu mchezo, wanafikiria Mamelodi Sundowns. Hiyo ndio mechi ambayo ipo kwa wachezaji vichwani mwao, hiyo ndio mechi ambayo ipo kwenye vichwa vyetu sisi mashabiki mpaka na viongozi.
Mlisema mnahitaji ubingwa wa ligi kuu, lakini kwa mchezo huu aina leo unauona ubingwa wa ligi kuu?
Yaani ubingwa sasa, kwani ubingwa nani atachukua bwana? Yaani sisi sasa hivi tuna, yaani umenielewa? Yaani sisi sasa hivi dokta anarudi, sawa?
Aucho.
Huyo ndo peke yake ndo ubingwa. Si umenielewa? Mechi na Mamelodi Sundowns utamuona. Yaani sisi kwenye dira ya ubingwa bado tupo, na sisi Young Africans tutachukua ubingwa huu back to back, umenielewa? Back to back mpaka Mama Samia Suluhu Hassan anapochukua kiti tena mpaka kumaliza. Sijaona mpinzani tena wa kutuchallenge. Huo ndio ukweli. Umenielewa? Kwa sababu gani? Ukiangalia sasa hivi Azam tumempita pointi 5, si ndio? Na ametuzidi mchezo. Simba tumempita pointi 7. Umenielewa? Tumemzidi mchezo mmoja, si ndio? Sasa wewe unafikiri kwamba Simba Sports Club kwa ubovu waliokuwa nao kwamba watamaliza ligi bila kufungwa? Bado tuna mchezo nao. Hao Azam wamewaponza kaka zao, sijui baba zao. Tutakapokutana na Kolo mwezi wa 4, Kolo tunakutana naye tarehe 18, si ndio? Tutakachowafanya TFF hatuhitaji lawama. Na leo kusema kweli, yani hawa waamuzi, moja kati ya mchezo mbovu ambao wamechezesha ni leo.
Makosa uliona wapi kwa upande wa refa?
Umenielewa? Ukiangalia Pacome Zouzoua, Pascal Msindo anaenda kumchezea rafu mbaya, anaenda kumsigina, mwamuzi hajatoa hata kadi ya njano. Lakini Bakari Nondo Mwamnyeto anaenda kucheza rafu
Ya kawaida tu.
ize, anapewa kadi ya njano. Imeniuma kuliko kitu chochote. Yaani waamuzi wa Tanzania wanatakiwa bado warudi shule. Warudi nini? Shule. Mechi kubwa kama hizi hapa ndio mechi ambazo za kujiuza. Tuna AFCON ambayo inakuja, itakuja kuchezwa Tanzania. Sasa wanacheza vipi? Ukiangalia Kibendera kuna move ambayo ilifanya Kibendera ananyoosha kwamba ni kona, mwamuzi wakati anasema mpira urushwe. Sasa hapa kuna nini jamani? Yaani unaona kabisa Young Africans leo tumechezeshwa kwa mikakati.
Na ball boys pia, na ball boys pia.
Ukiangalia
Wanasema sabu zote alizofanya Gamondi leo zimegonga mwamba.
Dada, naomba nijibu. Naomba nijibu.
Umesikia? Ball boys.
Ball boys nao vile vile.
Endelea.
Umeelewa? Ukiangalia leo Ibra Baka alikuwa analalamika sana. Umeelewa? Wale ball boys wa Azam ni kama vile waliambiwa mipira yote itakayorushwa, mipira ya kurusha, potezeni muda. Na ndio maana ulikuwa unaona Ibra Baka anaenda kwenye touchline anawaambia watoto rusheni mipira, mpaka alikuwa anafoka. Lakini wao ndio, umeelewa? Kwa kinachotakiwa sasa hivi waamuzi wa Tanzania inapokuja dabi yoyote wacheze.
Shukrani, shukrani.
Bwana, tumemaliza.